Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, hapa tuko na TUERNY mrembo kutoka hapa nchini Tanzania ambaye kiukweli ni mrembo kwelikweli mzuri. Na nimetoka kuletea story nikakukumbusha kuwa juzi kati hapa bwana aliweza kufuta picha zake zote kwenye akaunti yake ya Instagram na kuposti picha moja tu ya DIAMOND Platnumz na kuandika pale ka ujumbe kuwa siri yangu sijui nimeamua siri upendo nimeamua kuanika kama nguo. So watu wakasema kwamba inawezekana labda kulikuwa na mahusiano kati ya TUERNY pamoja na DIAMOND Platnumz ya kisirisiri, kwamba kwa nini amefuta picha zake zote na ameposti tu picha ya DIAMOND Platnumz, lakini kumbe alikuwa bwana anataka kutoa wimbo ambao wimbo unaitwa Siri na ameisha uachia na ndio wimbo wake wa kwanza. Ndo mwanamuziki mpya ambaye ameongezeka kwenye industry ya muziki hapa nchini Tanzania. Sasa alifanya interview bwana pale Wasafi na alizungumza vitu vingi. Mojawapo nikiweza kukuletea kuwa bwana anasema kuwa yeye aliweza kutafutwa na Davido na wago wanachati naye muda wowote saa yoyote ile, na Davido alimuomba aingie kwenye project yake moja hivi, lakini akakataa na nini, watu wakabisha sana wakasema labda Davido abuza na nini. Sasa huyu mrembo bwana kipindi anamposti DIAMOND Platnumz, watu walianza kusema kwamba inakuwaje sasa huyu mrembo yupo na mahusiano na DIAMOND Platnumz, at the same time alikuwa ni mwanamke wake ROMYJONS, kwa sababu walikuwa ni ma ex, yani sasa hivi ni ma ex, walikuwa katika mahusiano kipindi cha nyuma kidogo. Unaona bwana, sasa watu wakaanza kujiuliza kwamba ina maana ROMYJONS alipotoka DIAMOND Platnumz naye ameamua ajiweke pale. Lakini pia huyu mrembo alikuwa na mahusiano na S2Kizzy ambaye alikuwa ni producer wake DIAMOND Platnumz. So watu wakaanza kusema ina maana DIAMOND Platnumz alikuwa anamuhitaji huyu mrembo licha ya kuwa na mahusiano na watu wake wa karibu. Sasa jana bwana ameweza kulizungumzia hilo swala la yeye kuwa katika mahusiano na ROMYJONS kipindi cha nyuma. Akasema kwamba ROMYJONS niliachana naye kwenye mahusiano kwa sababu nahisi nilikuwa nahitaji vitu vingi sana. Unaona bwana, nilikuwa nahitaji vitu vingi sana. Huyu akaja akasema sasa ile kusema tena anampenda Mondi, yes, yeye ndo hajui kama wale ni ndugu au ndo kizuri kula na nduguye. Anasema nyie pesa, anasema ni hatari. Anasema kwamba na kama nikisha kupata pesa utanieleza tu my dear. Kwa sababu kwamba ilikuwa ni kiki tu, alikuwa anataka kutoa wimbo wake, huoni maneno aliyokuwa ameandika ndo jina la wimbo. Hapa mwingine akaja akasema nilitaka kuandika kitu, sema mwanasheria wangu amesafiri. Akaja akasema kwamba hawa wanawake bwana wa siku hizi baadhi yao hata mtu ukitoka naye mara moja tu kwa kukupozea hamham za mwili basi tayari anakuita ex. Hapo mwingine akaja akasema mademu kama hawa wanatafuta kiki kweli kweli. Huyo akaja akasema jamani, huyu kaka ana mke wake, msipende kumkaribisha shetani, hata kama alikuwa ni ex wake, haina sababu ya kuweka hadharani, sio vizuri bwana. Yeye akaja akasema kweli kabisa, kwa sababu kwamba kuna watu wengine wapo kwa kuharibu ndoa za watu tu, wakiwa wao madunga embe, wanataka na watu wote wawe madunga embe. Huyu kaka ana heshima yake kwenye ndoa, yani hata kama hajajaliwa kupata watoto bado anaheshimiana sana na mkewe kwenye ndoa, ila watu wengine ni wajinga sana na ni wadangaji, ndio kwamba na udangaji ndio wanaojua. Anasema kwamba hamna kitu, wanaona ni sifa sana hapo, kwamba wanaona ni sifa sana kumzungumzia mtu ambaye yupo na mwanamke wake. Da, dunia inaenda kasi sana hii. Yakaja akasema kwamba kwani huyo mke wa ROMYJONS alimkuta ni bikira? Kwa sababu kwamba usichopenda kufanyiwa usimfanyie mwenzio. Hivi huyo dada angelikuwa yeye yupo kwenye ndoa alafu aje mtu mwingine aongee hayo aliyoongea, angejisikiaje? Awe bikra siwe bikra, kuna muda lazima busara na heshima zitumike ili kuepuka watu watulie kwenye ndoa zao binafsi. Binafsi mimi sijawahi kuolewa na sina mume, ila siwezi kupenda kuona mwanamke mwenzangu anakosa furaha kwa ajili ya ndoa yake.
Ni dhambi sana, hasa furaha ambayo imetolewa na mtu mwingine. Hapa mwingine akaja akasema kuwa anasemaje? Anasema huyo ni mume wa mtu bwana, mnaharibu maisha ya watu. Mkeo anajisikia vibaya akisikia hivyo. Kwa sababu kwamba huyu demu kwa sababu kwamba ifike mahali ma ex muache kujizalilisha jamani. Anasema sasa unajitangaza huku mwenzio kawekewa kwamba huku mwenzio ndo kawekwa ndani, heshima zote za mke anapewa yeye, huku wewe kazi yako ni kudai eti alikuwa ni ex wangu. Hapa mwingine pia akaja akasema du, kwa hiyo amekuja kwenye kipindi kutangaza wanaume aliotoka nao au? Huyu akaja akasema kaja kutoa listi ya wanaume aliodate nao huyu. Anasema bado tu mdogo mtu kwamba bado na mdogo mtu ni anamtaka huyu. Akaja akasema huyu ni mume wa mtu jamani, mnaharibu maisha ya watu, mkewe anajisikia vibaya. Kwa sababu kwamba huyu demu kashachoka, ndio maana anatafuta umaarufu. Ukiona mtu anasema anasema nilishatoka na fulani, ujue hiyo tayari imeshalala yo. Hapa mwingine akaja akasema rafa haina hata maana, kujitangazia wanaume ni kujizalilisha tu. Kama wadada wa Bongo bwana ni mbumbumbu kweli yani. Wao walikuwa na kila mtu, wao kuwa na kila mtu anaona ni sifa. Kwa sababu kwamba nimekaa nikafikiria kwa nini nikae ndo nifikirie, maana nikasimama. Yakaja akasema kwamba aliachana naye kwa sababu alitaka vitu vingi. Una uhakika, ngoja akusikie. Haya bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, nasi tutapita nayo, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.